Kweli dereva akawa amefika pale, amenigongea mlango akaniambia wageni wamefika. Nikamwambia basi sawa, wewe wapeleke sebleni. Ya mimi nitakuja sebleni, nakuja. Basi nikaingia zangu chumbani kwa sababu alikuwa ni wanawake wazuri sana sana. Huyo mke wa bosi wake wa zamani na dereva wangu alikuwa ni mwanamke mzuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Akaja na dada mwingine. Sio, unanielewa vizuri? Sasa sijui nimtaje, basi sawa, ngoja.
Kwa sababu hakuna shida. Hata kutaja majina ni sawa. Kwa sababu hawajafanyia vitu vibaya.
Hapana, hao niliwafanyia vitu vibaya. Kama huyo mwingine nitataja jina la mmoja, lakini huyo mwingine itabidi nifiche ili kusiwe kuna nani watu wanaunganisha doti. Kwa yes.
Ah,
Basi
lakini pia kwa sababu hata umeficha uhusika wako hapa wa sura, kwa bado haiwezi kuleta shida.
ndio. Ndio.
Umeelewa? Na labda majina yao yawe maarufu sana kwa sababu watu wanafanana majina.
Nalikuelewa. Ndio.
Kwa mtu anaweza kasa ndo yeye, ndo huyu, ndo huyu. Sababu hata kama ukisema labda kwa mfano Salma, wako wangapi?
Ndio.
Asha, Amina, Happy, sijui nani, wako wengi. Wote tutajie tu majina, hamna shida.
Basi bana, wakawa wamefika pale. Mimi nilikuwa nimeingia ndani, nilikuwa nimeenda maana ilikuwa asubuhi saa 5, nilikuwa bado nimelala muda huo. Basi nilikuwa nimeoga zangu vizuri, nikavaa zangu nguo, nikajipulizia marashi na nini, kwa sababu nikajua naenda kukutana na wanawake wazuri. Basi nilipotoka pale sebuleni kweli nilikuwa nimewakuta wakiwa na dereva wangu. Sasa nilikuwa nimemwambia dereva wasikilize, wape vinywaji, kwa sababu niwaambia tu kwamba binti nikaa naye hapa kaenda shule, ni mdogo wangu, mtoto wa shangazi, kwa hivyo atakayewahudumia muda huu hapa ni dereva, kwa sababu pia ni mwenyeji. Yes, yule dereva pia alikuwa na jina lake, hapa nilikuwa namtaja jina. Basi kweli wakaanza kunywa pale, lakini walikunywa tu vinywaji laini hivi, sio vya pombe na nini. Yeah, wakaanza kunywa pale na nini. Basi tumekaa pale, baadaye dereva akawa ameniambia mimi natoka kidogo ili atuache tunazungumza mle ndani. Basi dereva yeye akawa ametoka, akawa ameondoka. Kama nilivyosema mwanzo, dereva wangu mimi nilikuwa nimemwajiri na mlipa kwa mwezi 500,000. Kwa hivyo kama mimi sitoki siku hiyo, nipo tu nyumbani, alikuwa anatoka na ile gari yangu.
Okay.
Anaenda zake huko, sio alikuwa anaenda wapi tu. Kwa hiyo ninapomhitaji namwambia aje anichukue, tunaenda sasa kwenye huko sehemu ambapo nilikuwa naenda. Basi tumekaa pale sana. Baadaye sasa yule dada ambaye ni mke wa bosi wake na dereva wangu wa zamani alikuwa mzuri sana sana. Yaani nilipomwangalia tu yani kwa pale nikasema yes, hii kitu siachi.
Okay.
Unajua tena tamaa za wanaume. Basi nakumbuka baada ya mazungumzo akaniambia, kaka, samani, wewe ndo fulani, wewe ndo bosi wake, na akamtaja dereva wangu huyo. Nikamwambia ndimi, unaona. Akasema ah, basi maana siku nimefika pale kweli, tulifika pale sehemu Kirumba sasa ananiambia. Nikawa nimekuona nani, akawa ameniambia sana, mtaje jina dereva wangu, akawa ameniambia kwamba wewe ndio bosi na nini. Kweli mimi nilikuwa na shida na nilimwambia kwamba nilikuwa na shida. Kwa hiyo nimekuja leo. Akanitajia sasa jina la rafiki yake aliyekuwa yule rafiki yake alikuwa anaitwa Scholastica. Yes. Kwa hivyo nadhani hata kwenye kitabu pia nimemtaja hivyo Scholastica, ila huyu mwingine sijamtaja.
Okay.
Nadhani si vema kwa sababu kuna matukio niliyafanya huko mbele, sitaki watu waunganishe, kwa sababu kama Scholastica wako wengi.
Yep.
Yes, ngoja tu tuendelee tu, watu wataelewa ni kwa nini nimemficha.
Sawa.
Basi huyu mke wa bosi wake na wa bosi wake wa zamani na dereva wangu kweli, mimi nikamuuliza unataka shilingi ngapi? Akaniambia bana, walikuwa yani ana shida sasa. Akawa anaongea kwamba mimi na huyu mwenzangu Scholastica tuna shida, nilikuwa nahitaji hiyo pesa kwa sababu yani tulikuwa tuna shida na utatupa muda mchache nitakurudishia, unaona. Nikamuuliza ni shilingi ngapi ulikuwa unahitaji? Akaniambia bana, mimi nilikuwa na shida na milioni 5. Tafadhali sana. Akaniomba sana. Mimi nikamwambia utanirudishia lini? Akasema yani ndani ya muda mfupi, ndani ya muda yani hata mwezi hautaisha nadhani. Kama basi utakuwa umezidi sana ni mwezi, nitakurudishia hiyo pesa kwa sababu uwezo ninao.
Okay.
Sema kuna kitu tu kimeingiliana. Na kweli mume wake alikuwa na uwezo. Kwa sababu nimuuliza dereva pia akaniambia mume wake ana wake wawili. Yeye huyu alikuwa ni mke wa pili afu ni mke mdogo.
Okay.
Yes, na wamezaa naye mtoto yule jamaa mmoja, kabinti fulani ka kike, lakini baadaye nitakuja kueleza nilimuua.
Okay.
Yeah, huyo binti nilimuua. Huyu mwanamke na Scholastica wote niliwaua.
Ah, wote waliondoka.
Wote niliwaua kwa sababu nitaisema sababu gani nilifanya mimi niwaue.
Okay, sawa.
Kipindi hicho nilikuwa sina huruma kabisa kwenye haya maisha. Yaani ulikuwa ukinikera na kuniuzi kidogo kwa sababu nilikuwa na uwezo, nilikuwa nakupoteza, nilikuwa siangalii. Kwa sababu huyu mwanamke kuna mambo aliyafanya kipumbavu. Nilikuwa sina nia. Nielewe vizuri hapa.
Yeye ndo alikusababisha uchukue hatua hiyo.
Yeye ndo alinichochea kuchukua hatua. Nilikuwa sina nia hiyo kabisa. Yeye ndo kusababisha cha mimi kuifanya. Yaani hakuwepo kwenye akili yangu.
Yeah.
Akili yangu niliyokuwa nayo ni wao mimi nitembee nao, lakini hawakuwa kwenye akili yangu mimi kuwaua.
Lakini nilifikia huko kwa sababu wao ndo yeye ndo alinisababisha mimi kufika huko.
Okay.
Yes, basi milioni 5 nikasema haina shida. Sikutaka mambo mengi. Nikaingia ndani kwa sababu begi langu la pesa lilikuwa chumbani kwangu liliko vunguni, kubwa lile. Nikaingia ndani nikachukua kibunda cha milioni 5. Kwa sababu zile pesa nilikuwa naziwekaga kwa milioni 5 5. Nimeziweka, zilikuwa ni mpya kama nilivyosema mwanzo. Mpya, yani ukifungua hivi begi, begi linanuka ni pesa tu. Basi nikafungua lile begi nikachukua ile pesa nikawatolea, nikampelekea yule dada, nikamwambia pesa hii hapa. Nilikuwa nimeweka kwenye kimfuko fulani hivi. Nikamwambia achukue. Kwanza hakuamini. Yaani hakuamini kwa sababu ni kitendo cha kuniomba mimi pesa pale pale ninampatia.
Yeah.
Yaani labda alijua labda ninaweza nikamwambia bana nipe siku kadhaa. Lakini kitendo cha kumpelekea pale kwanza walipagawa.
Okay.
Wakaona kwamba mimi si mtu wa ajabu, si mtu wa kawaida. Kama mtu, yani unajua yule mtu akiwa anashangaa unamuona tu, huyu mtu si unajua zile unamuona.
Yeah, unamuona.
Basi nilikuwa nimewapelekea kweli, nilikuwa nimewapa ile hela pale. Baadaye akawa ameniambia wanaondoka. Nikampigia simu dereva wangu nikamwambia aje awachukue. Miaka hiyo nilikuwa sipendi dharau. Yaani pesa ninayo. Gari ninalo zuri la kifahari VX V8 Amazon.
Kipindi hiko.
Kipindi hiko zuri la kifahari. Kiasi kwamba nilikuwa nikikata kwenye gari inaonekana kama ni bosi fulani. Hata dereva wangu alikuwa ananiita bosi.
Okay.
Japo alikuwa amenizidi umri. Unaona? Basi dereva akawa amekuja pale akawa amechukua, wakawa wameondoka. Na alikuwa amesema kwamba atafanyaje, hizo pesa wangenirudishia mapema iwezekanavyo. Basi sasa mimi akili yangu tayari nilikuwa namuwaza huyu mwanamke, sababu alikuwa ni mzuri sana sana. Ametoka pale, sikutaka mara haraka haraka pale kumnani dereva wangu, lakini nikasema huyu nitaenda naye taratibu.
Okay.
Na wao nilitembea nao bila dawa. Yani kawaida tu kwa pesa.
Kawaida tu.
Yani wao chambo yangu mimi ilikuwa ni pesa.
Sawa sawa.
Yes, nitanguza tu pesa mbele na nini, wakawa wamepagawa kwa sababu hiyo. Basi maisha yakaendelea. Sasa nakumbuka siku moja nikiwa niko site, nikiwa na dereva wangu. Hao wanawake niliachana naye hapo kwanza, sikutaka kwanza nilikuwa naweka kiporo.
Okay.
Yes. Sasa nakumbuka siku moja nikiwa na dereva wangu, nilikuwa sasa site. Nyumba zangu sasa wako kwenye ujenzi wa kuzimalizia. Basi bana, nilikuwa pale site na nini tumekaa Bongwa hiyo.
Bongwa hiyo.
Baadaye nikaanza kusikia sauti. Sauti ambayo muda wote mimi naisikia lakini wenzangu hawaisikii. Ile sauti kwa sasa haikuwa ya Malkia. Ilikuwa ya mtu ya kiume, yani sauti ya kiume sasa.
Ngeni.
Ngeni ambayo siwezi kuisikia. Ile sauti ilikuwa inaniambia umefanya nini? Kwanza niliposikia ile sauti ikabidi kwanza akili ikae sawa, ikabidi kaza nasikilizia. Ananiambia umefanya nini? I say ikabidi kwa sababu sasa ni sauti ambayo mimi naisikia, yani inaniongelesha mimi.
Okay.
Nikamwambia wakuu. Sasa sikutaka kuongea pale, ikabidi nitoke pale eneo la nyumba ile apartment zangu zile. Ikabidi sasa nisogee pembeni. Yaani kama vile natembea natoka hapo naenda zangu sehemu nyingine kwa mbele kidogo ili watu wasielewe. Basi nilipofika ile eneo kulikuwa hakuna watu, nikaanza kusema wakuu, kwani kuna nini? Unaona?
Ah, ukajua ni wazee wako kazi.
Yes, nikajua ndio kwa sababu sauti ile ilikuwa inaongea mimi naisikia.
Ah, okay.
Ila watu yani kama hivi tumekaa sauti unaisikia kabisa. Wewe umefanya nini? Nakuuliza tena umefanya nini? Sasa sikutaka kuongea pale kwa sababu watu wangeniona chizi kwamba naongea mwenyewe na watu ambao hawaonekani. Kwa nikasogea tu pembeni kwa sababu nilikuwa naisikia, nikaanza sasa kuongea nao pale. Nikamwambia wakuu, kwani kuna nini? Ile sauti ikaanza kuniambia, wewe umefanya nini? Nyumbani kwako kuna nini kinaendelea? Nikajua tena nyumbani kuna nini? Unaona? Akaniambia huyo binti ulimwacha nyumbani amefanya nini? Sasa akili yangu moja kwa moja nikasema mtoto wa shangazi kuna kitu atakuwa amefanya maskini.
Hey.
Unaona?
Ehe.
Sasa hapa nikasema baada ya kuwa ile sauti imeniambia kwamba yule binti yule nyumbani kafanya nini? Sikutaka kwenda kujibishana nao. Ikabidi sasa nirudi, nikamwambia dereva nikimbize nyumbani kuna dharura. Unaona? Hebu nikimbiza nyumbani kuna dharura. Basi dereva akawasha mchuma mzee kweli, akanitoa pale nduki, tukawa tuondoka kwenda nyumbani. Sasa kwenye gari dereva anauliza kwani kuna nini mkuu? Mimi namficha, unajua mnapiga tu stories za kawaida, naambia nipeleke tu nyumbani, mimi sikutaka kuna ni kitu nilichokuwa namdanganya, nikamwambia nipeleke tu nyumbani, aseme nahisi kama kichwa kinaniuma. Sitaki kabisa kukaa hapa, unaona. Basi kweli dereva akawa nimetoka pale mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani Kitu cha kwanza kabisa nikaenda kwenye chumba changu. Nilipoingia kwenye chumba changu nikakuta chumba kimefunguliwa, mlango uko wazi.
Mlango uko wazi.
Ah! Sasa nikasema hapa kuna nini? Nikaangalia mle ndani, nimeona yule binti sikumuona kabisa. Nitoka chumbani kwangu nikaenda sebuleni. Kufika sebuleni sikumuona kabisa. Sasa niende kwenye chumba cha siri. Nilipofika chumba cha siri nikakuta yule binti amefungua mlango, anadeki.
Anadeki mule ndani.
Anadeki mle ndani.
Anasafisha.
Anasafisha yale mazulia ameyanyanyua, mengine amekunja kunja, sasa anasafisha sehemu alikuwa kwenye vigae. Ah! Aisee, nilichukia. Hakuna siku nilichukia kama siku hiyo. Nilichukia sana, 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 sana. Sasa nikamwambia wewe unafanya nini? Akaniambia sasa kaka, ninafanya usafi. Nikamwambia funguo umetoa wapi? Akaniambia funguo kaka, niliingia chumbani kwako. Nikadhani labda umelala, lakini nimeingia nikakuta hakuna mtu, kwa hiyo nikaingia kweli kuna funguo nilizikuta pale ziko kwenye kabati, kwa hiyo ikabidi nichukue nikaja kufungua nikajua ndizo. Sasa mimi kaka, kwa sababu nimeona muda mrefu sehemu zote nafanya usafi, lakini huku nilikuwa sijafanya usafi. Sasa kile chumba mwanzo mimi nilikuwa nimemwambia kwamba ni chumba changu ambacho nafanya sala. Sasa akajua ni muda mrefu akijasafishwa. Na namshukuru Mungu kwa sababu kile zana zangu zote, vifaa vyote vya kazi nilikuwa navificha kimazingara. Kwa vifaa kuviona. Mle ndani kulikuwa kuna mazulia mawili kwa sababu chumba ilikuwa ni kikubwa, kuweka zulia moja lisingetosha. Kwa hiyo kuna mazulia mawili ambayo zulia la kwanza lilikuwa linaishia katikati. Alafu zulia la pili linaanzia katikati mpaka mwisho kwenye mlango. Sasa yeye alikuwa ameshatoa zulia la kwanza. Hajafika zulia la kule mwisho ambalo pia ndo zana zilikuwa zinakaa. Kile kibuyu kilikuwa katikati ya zulia la kwanza. Sio, unaelewa vizuri? Sasa ile zulia la kwanza nikakuta ametoa anafanya usafi. Ah, sasa nikamwambia, sasa alipokuwa ananioji ananiambia kwamba mimi kaka nimefungua kwa sababu ni muda mrefu naona kama hujafanya usafi. Ikabidi niwe mpole. Nikasema kweli kama nishawahi kumwambia ni chumba cha sala, hebu ngoja niongee lugha ya taratibu ili asinielewe vibaya. Kweli nikashusha, nikamwambia basi sawa kifanyie tu usafi, lakini siku nyingine ukitaka kufanya usafi unaniuliza. Unaona, kwa sababu huwa sipendi sana watu waingie kwenye chumba hichi changu cha sala, kwa sababu hiki naongea mimi na Mungu wangu. Kwa sitaki watu, ni chumba ambacho nimekitenga maalum kwa sababu hiyo, kwa ajili ya maombi. Basi kweli nilitoka pale niingia chumbani kwangu nikalia sana sana sana, kwa sababu nikasema ile sauti iliyonisikika si ya kawaida, na ili sharti kuvunja huyu lina gharama, lazima ligharimu mtu.
Okay.
Sasa nikasema either linaweza likanigharimu mimi au likagharimu damu ya mtu, si mnanielewa? Na damu ya mtu it means ni damu ya ndugu yangu mimi. Nililia sana sana, yani nimekaa chumbani ninalia, sikuwa hata na raha. Basi sikutaka kumwongea naye sana, nikamwambia basi ishia tu hapo, rudisha tu hilo zulia, unaona, usimalizie tu kwa sababu sidhani kama ni kichafu sana. Kuna maneno tu nimwambia pale ili na yeye asijisikie vibaya, asinihisi kitu kibaya. Kweli bana, namshukuru Mungu, akawa amefunga kile chumba, akawa anipa zile funguo nikapeleka chumbani kwangu. Sasa nikajiuliza siku hiyo ni kwa nini hata chumba changu nilikiacha wazi, sikufunga. Kwa sababu siku zote nilikuwa nikitoka lazima nikifunge. Lazima nifunge. Lakini siku hiyo yani jikuta tu nimetoka. Nikasema huko kwa sababu tunaheshimiana, mdogo wangu hawezi kuingia kwenye chumba changu ovyo ovyo. Sasa anasema alipofika pale kwanza aligonga. Si unajua ile kugonga afu unashika kitasa. Kweli kwa mlango kwa umefunguka, ameingia kweli hakunikuta. Basi
Hapo ame fungua, aliingia ndani kwako akachukua akaenda kufungua, au mlango ulikuwa wazi akaingia?
funguo alichukua chumbani kwangu. Funguo za kile chumba nilikuwa naziweka chumbani. Na nitaeleza vizuri tu. Hiyo hata pia ilimkuta mke wangu kwa sababu kuna mfanyakazi mmoja alimleta pale. Nitaeleza vizuri ilikuwaje. Basi
Ah, okay. Hapa nimepata picha.
ndio.
Kumbe mlango wako wa kulala ndo haukuufunga, ikabidi yeye aingie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ah, nilijua unazungumzia ule mlango wa kufunga.
Hapana, hapana.
Okay, sawa.
Kwa mlango wa chumba changu nilikuwa sijaufunga. Basi nikachukua zile funguo zangu kweli, chumba kile alikuwa amekifunga, nikawa nimeondoka, nikawa nimeenda chumbani kwangu kule. Sasa nililia sana. Siku hiyo nilikuwa sina raha, sina amani. Unaona? Mpaka hapa naeleza it means huyu mtoto ni tukio ambalo alikuwa ameshamaliza shule, ameshafanya mitihani yake, sasa yuko nyumbani nakaa naye. Basi kikweli nilikuwa na hali mbaya sana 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 siku hiyo. Nakumbuka dereva baadaye aliniambia kwamba yule jamaa kule amempigia simu, kwa sababu simu yangu mimi nilizima, sikutaka usumbufu. Akaniambia yule jamaa kule site ambaye nilimpa ni kama mkandarasi, nilimpa kunisimamia ile nyumba. Akawa amempigia simu. Sasa kuna kiasi cha pesa ambacho jamaa alikuwa anakihitaji.
Kwa nikampa dereva, nikamwambia chukua hizi pesa umpelekee. Mwambie mimi najisikia kama siko vizuri, kichwa kinanigonga. Kweli dereva wangu akawa amechukua zile pesa akawa amempelekea. Basi bana, nakumbuka sasa siku hiyo usiku kama kawaida. Usiku nimelala tu, yani nilifahamu kwa sababu ilikuwa likitokea tukio baya najua lazima Malkia atakuja. Lazima, yani ilikuwa ni lazima. Kweli ilipofika usiku kweli nikaanza kusikia sauti ya Malkia inaniita kule chumbani. Kama kawaida alikuwa ananiita kwa upole, ananiambia mwanangu njoo. Sauti ambayo alikuwa akikaa kule chumbani akiongea mimi naisikia huku chumbani kwangu. Lakini nyumba nzima watu wote hawasikii. Ananiambia mwanangu njoo. Unaona? Ananiambia mwanangu. Kwanza nilikuwa nikilala nasikia tu mwanangu. Mwanangu, kwa nashtuka. Kwa nikishtuka ananiambia njoo. Kwa kweli nikaamka siku hiyo, nikaenda mpaka kule chumbani kwangu. Chumba cha asili. Nilipofika kwenye kile chumba cha asili, nikamkuta Malkia sasa. Malkia alikuwa amesimama anaangalia ukutani, yani alikuwa amenipa mgongo. Sio, unanielewa vizuri? Alipokuwa amenipa mgongo mimi ikabidi nisujudu. Basi nilivyosujudu, yani nimesujudu aniongeleshi, akawa amegeukia, yani mimi amenipa mgongo huku uso wake unaangalia ukutani. Nilikuja kuangalia ilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua, nyuma pakawa mbele, mbele pakawa nyuma.
Kivipi?
Yaani ilikuwa ni hivi. Kama nilivyosema, nilivyoingia ndani ya chumba alikuwa ameangalia ukutani. Yaani mimi nilivyoingia akawa amenipa mgongo. Ikabidi nisujudu, maana mara zote alipokuwa akiingia mimi na sujudu ili nizungumze naye kama heshima na kichwa mbele yake. Nilipokaa pale kwa muda mchache kama dakika 2 alikuwa azungumzi. Basi nilikuwa nimesujudu na muangalia. Kwa akageuka, yani kugeuka kwake ilikuwa sio kwa kibinadamu kama tunavyogeuka. Si unajua si mwanadamu anapotaka kugeuka lazima nigeuke hivi. Anti-clockwise au clockwise. Niende hivi kushoto au kulia ili niangalie huko napotaka kuangalia. Sasa yeye huyu Malkia hakugeuka hivyo. Yaani ilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Huku nilipokuwa nikipangalia ni mgongoni pakawa mbele, alafu mbele pakawa nyuma.
Kajigeuza.
Kajigeuza. Yaani ilikuwa ni kitendo cha ghafla. Yaani papa. Yaani nilipokuwa alipokuwa amenipa mgongo pakawa mbele. Nikamuona uso. Yaani ilikuwa ni kitendo cha ghafla kugeuka, ilikuwa ni mazingara. Ilikuwa sio kama kawaida si wanadamu tunageuka hivi, haikuwa hivyo. Basi akaanza kuniambia mwanangu umefanya nini? Kwa sababu nilikuwa nimeshajua ile sauti imeshaniambia na binti alikuwa tukio alilofanya, nikamwambia Malkia nisamehe. Akaniambia kwamba wewe unadhani msamaha utakuwa ni kazi nyepesi kama unavyofikiria? Nikamwambia, nilikuwa nimenyamaza sikumjibu. Akaniambia kwa nini ulifanya hivi? Nikamwambia Malkia, naomba unisamehe kwa sababu sikuelewa kama itakuwa hivi. Mimi nilitoka ndani kwangu, sikufunga mlango na nilisahau. Kwa hiyo imekuwa ni bahati mbaya. Tafadhali niambie chochote nitakifanya, lakini naomba unisamehe uhai wangu. Unachomwambia kuwa wenzangu kwa wakati huo mimi nilikuwa napenda, lakini kuuliwa mimi nilikuwa sitaki kusikia kabisa kitu kufa. Basi nikamwambia fanya yote, lakini naomba unisamehe uhai, yani usiniue. Basi akaniambia basi kwa kuwa hili jambo limetokea, naomba iwe mwanzo na mwisho. Yaani lisije likajirudia. Siku litakapojirudia ni either uende wewe au huyu aliyekifanya ataenda yeye. Sio, unaelewa vizuri? Nikamwambia Malkia sitorudia. Na akaniambia pale pale kwamba siku nyingine mtu yeyote atakayejaribu kuingia kwenye hichi chumba tofauti na wewe hatatoka humu. Hatatoka humu. Sio, unaelewa vizuri? Hatatoka. Yaani akiingia ameingia mazima. Basi akaniambia basi kwa kuwa amefanyika, huyu binti ninamtaka ndani ya wiki hii. Yaani mtoto wa shangazi. Akawa ameniambia anatakiwa ndani ya wiki hii nimtoe kafara.
Wewe ndo mtoe.
Sasa kwa sababu ni kosa lilikuwa limefanyika, alafu nishaingia maagano, mimi nataka utajiri wao wanataka damu, nikakubali. Nikamwambia Malkia sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza. Alipotea
Nani alipotea?
Malkia, yani nilipomaliza kuongea naye akapotea. Ilikuwa ni ghafla, yani anapotea tu pyap, au muoni mle ndani chumbani. Basi nilitoka pale, nilitoka mle chumbani kwangu, kiukweli nililia.
Nilienda chumbani kwangu, nilikuwa nimefunga kile chumba kikweli siku hiyo, kwanza sikulala. Nililia sana, nilikuwa nawaza sasa mtoto wa shangazi itakuwaje? Ndio amemaliza tu masomo yake. Maskini ya Mungu, labda angefaulu aende shule sekondari asome nayo na maisha yake. Nililia yani siku hiyo kikweli nililia mpaka nilikuwa nakosa raha. Usiku mzima nilikuwa nikulia tu yani. Basi nimelala tu pale, raha inanikosa. Kweli nakumbuka sasa ilibidi nifanye ile tukio iwe ni haraka. Yani ilipaswa iwe tukio la haraka.
Kwa mfano, kulikuwa hakuna uwezekano dawa zile zile ambazo wamekupa wao ukawazuia wao wasikuue, hakuna huo uwezekano.
Ndio. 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 Uwezekano?
Dawa ambazo umepewa wewe ili ulie watu, lakini si zinakukinga pia dhidi ya mtu kukusababishia kifo.
Ndio. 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 Ndio.
Ulikuwa huwezi kuwazuia hao hao wasikuue kupitia hizo dawa.
Nilikuwa sina uwezo huo. Kama mtu anakuja ndani kwako, unaweza kumzuia? Kumbuka wale hawakuwa viumbe wa kawaida. Si unanielewa? Hawakuwa wachawi. Wale walikuwa ni majini yenye uwezo na nguvu za ajabu. Huwezi kushindana na jini hizo, walikuwa wametupwa na ibilisi, huwezi kushindana naye. Wale ni viumbe wa ajabu. Si unanielewa? Kwa hivyo nilikuwa sina mamlaka ya kufanya dawa nikawazuia. Hayo mamlaka nilikuwa sina. Kwa sababu kama mtu alikuwa na uwezo wa kuingia ndani kwako, si unaelewa vizuri? Ana uwezo wa kuingia ndani kwako, wewe unaweza kumzuia nini? Asikuue. Haiwezekani. Basi hiyo wiki kweli nakumbuka kweli, na kama nilivyosema mwanzo, kuna yule shemeji yangu yule sasa ambaye alikuwa ni shemeji yangu yule ambaye alisababisha pia kifo cha mama. Ndani ya muda huo akawa amenipigia simu akaniambia ni mjamzito. Yes, nakumbuka alikuwa ameniambia ni mjamzito kweli. Basi nikamwambia basi sawa, haina shida. Nafikiri mwanzo nilisema kwamba nimwambie aje akae nyumbani kwangu pale, akasema atakuja kukaa, lakini bado kule nyumbani kwake kuna alikuwa anaweka mambo yake sawa toka mume wake amefariki, nilivyomuoa mume wake na mtoto wake. Basi sasa kikweli nilikuwa ninakaa afu nawaza, nasema huyu binti kifo chake kitakuwaje? Sasa nikasema kwa sababu yuko kwangu nikimuua kawaida wanaweza wakanishtukia. Sasa nifanye nini? Kitu nilichokifanya, kuna dawa ambayo nilitengeneza. Ile dawa ulikuwa ukiichukua, yani ukiigusa tu, sio kuichukua, ukiigusa, kitendo cha kuigusa kabla sijairuhusu, kwa sababu nilitengeneza kwanza. Kuna dawa mengine pia nilikuwa nimeyachukua nimeyatengeneza. Ile dawa ilikuwa na ilienda ikamfanya yeye akawa mjamzito
Nani akawa mjamzito?
huyu binti. Sijui unaelewa vizuri. Sasa ile dawa ulikuwa kabla nilivyo, kuna dawa mbili nilizichanganya zikawa na nguvu ya ajabu. Sasa ili kupunguza nguvu, kuna dawa moja nilichukua nikaiweka ikawa ni dawa ya tatu. Sasa kabla sijaweka ile dawa ya tatu, ulikuwa ukichukua hizi dawa mbili nilizochanganya hizi, ulikuwa ukiigusa tu unaenda na maji, yani unakauka pale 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 pale. Sasa ikabidi nichukue dawa nyingine ya tatu nikaichanganya. Nilivyoichanganya ikawa ni nzuri na nyepesi kuinywa kwenye chai. Si unanielewa vizuri? Kwa hivyo nikaichukua ile, kwa sababu yule binti yeye alipokuwa akiamka cha kwanza ni chai. Anatengeneza chai kwanza, baadaye labda mimi ndo baadaye ndo nilikuwa nakunywa hata chai yenyewe nilikuwa sinywi chai. Si unajua tena ukishakuwa na hela. Basi nikachukua ile dawa ndani ya wiki ile ile alivyokuwa ameniambia. Nikachukua ile dawa kweli nilikuwa nimeitengeneza pale, nikamwekea, nikachukua nikaiweka kwenye majani ya chai. Nikaingia jikoni nikaiweka kwenye majani ya chai kiasi kwamba akichukua cha kwanza ni chai. Kweli nilipomaliza kuitengeneza ile dawa ambayo ilikuwa imebaki sasa, nikaingia chumbani kwangu nikaitupa kwenye sinki la choo afu nikaflash ili iende, kwa sababu mtu mwingine angechukua ile dawa hata kama ni mwanaume mzee, ulikuwa unapata mimba ile. Sijui unanielewa? Yaani ile ungeipiga kwenye chai hata kama ni mwanaume, yaani hiyo ilikuwa wewe ni mwanaume lakini unapata mimba. Sasa unajiuliza mimba umeipataje? Ilikuwa na nguvu hiyo. Basi nilipokuwa ile dawa nikaiflash ili mtu mwingine asitumie. Nikachukua ile dawa nikaweka kwenye majani ya chai. Kweli achukua ile majani ya chai akatengenezea chai na akawa amekunywa. Alinywa kama kawaida. Kile kitendo cha kunywa kesho yake ilikuwa ni ndani ya hiyo hiyo wiki niliambiwa nimtoe. Kesho yake yule binti, nafikiri wanawake wanaelewa zile staili zao, ukipata ujauzito kuna hali fulani unasikia kichefuchefu.
Kuna ambao wameshazoea, lakini kuna ambao unakuta bado kichefuchefu kinakuwa kingi, yani kuna hali fulani hivi ya usitofahamu, kutapika kwingi. Basi yule binti mimi wakati niko pale ndani, hizo hali zilianza kumtokea. Unaona? Hizo hali bana zikaanza kumtokea, ni mtu ambaye unaona kabisa ana kichefuchefu yule, anaondoka, anakimbia. Yaani alikuwa akai pale sebuleni, kwa sababu tuko sebuleni mzee, tunaangalia TV. Unaona kabisa ni mtu fulani ambaye anatoka anasimama. Sasa mimi ikabidi nimuulize, "Wewe una nini leo?" Akaniambia kaka, niko kawaida. Lakini mimi tayari nilikuwa nishajua. Basi nikamwambia basi sawa, haina shida. Sasa nakumbuka nilimpigia dada yangu simu. Yes, nilipompigia dada yangu simu nikamwambia huyu binti, nikamtajia jina la yule mtoto wa shangazi, nikamwambia kama simuelewi elewi hivi, naona kama ana dalili fulani za mimba. Nikamwambia kumbe mimi tayari nilikuwa nimeshafanya huo upumbavu, sasa najua, yani naongea angalau ili waelewe kwamba sielewi chochote. Yani sasa mimi nawasilisha hayo mawazo ili wasinishtukie. Nikamwambia naona kama ana dalili fulani za mimba, kwa sababu mimi ni mtu mzima naona tu, unaona. Sasa dada akaanza kuniambia, akaanza kunitajia sasa jina la huyo binti, akaniambia amekuaje? Mbona ni mstaarabu mtoto, amekuaje? Yani ni kipi kinachomsumbua? Nikamwambia dada, kwani unatembea naye? Kipindi anaenda shule ulikuwa unaenda naye? Kwenye shule zake ulikuwa naye? Nikamwambia mtoto wa kike. Kwanza kwa unaona anaenda shule, kumbe shule alikuwa afiki. Kwa hiyo hapa ni masuala ya kujiuliza. Dada akaniambia kweli unazungumza mdogo wangu kuna uwezekano, lakini sasa akaniambia ngoja nitampigia simu mama yake. Kweli alimpigia shangazi simu. Shangazi yangu akawa amemwambia aende. Akawa ameenda pale. Kwa amemwambia dereva ampeleke. Siku nikamwambia dereva ampeleke mpaka nyumbani kule kwa shangazi. Kweli akawa amempeleka kwa shangazi. Sasa nakumbuka siku moja ndani ya wiki hiyo hiyo nikawa ikabidi sasa niende, kwa sababu ile dawa ni kwamba halikuwa malizi muda. Yaani na kadri siku zinavyokuwa zinaenda tumbo linaongezeka, utadhani ana mimba ya miezi 5. Yaani kwa ukimwangalia hivi, mimi siku sasa nimeenda pale kwa mama yake, kwa shangazi. Nilipomwangalia hivi nilitaka kulia. Kiukweli nilihuzunika sana kwa sababu mambo ni mimi mwenyewe nimeyasababisha. Yaani nilikuwa nawapa watu wadogo zangu shida na ndugu zangu kwa mambo yangu ya kipumbavu. Si unanielewa vizuri? Kwa tamaa zangu za kijinga. Kiukweli nisikitika sana sana. Sasa ikabidi nimuite shangazi, nikamuuliza shangazi, kwani ni nini? Yaani mlienda kumpima ni nini kinachomsumbua? Shangazi akasema, wewe unadhani ni nini kingine kama si mimba? Ni mimba tu. Toto yani shangazi alichukia sana siku yako, kuna maneno alikuwa anaongea yani alikuwa anamtukana sana. Anasema toto lipumbavu limechukua akili ya babake. Yaani siku hiyo kama nitapata toto lipumbavu kama hili. Toto limesomesha mpaka hapa, baadaye lisome lina nini lenyewe limeenda kupata mimba. Shangazi anaongea kumbe haelewi. Kumbe mimi ndo nimefanya upumbavu huo, unaona. Shangazi alibwata sana pale anamgombeza yani. Sasa mimi lile tumbo liko kiliangalia yani ni mimba, unajua mimba miezi 5 kabisa ni kubwa. Unaona kabisa ni mimba kubwa yani.
Hiyo mimba ya dawa ya namna hiyo. Yaani ungefika muda angezaliwa mtoto kweli?
Hapana. Yaani ile ilikuwa mimi niliweka vile iwe kama geresha kwamba mimba ndio imuue.
Okay.
Si unaelewa vizuri? Na ndio hiyo, yani hiyo ndio ilichokifanya. Basi siku ikabidi sasa nimuite huyo binti. Nikaanza kuongea naye pale. Nikamwambia sasa nikawa namwambia yule binti, nikamwambia bana, sasa mimi nikamuuliza, hebu naomba unieleze ukweli. Niambie mimi niko hapa, nikamwambia mimi niko hapa dada, mimi nitakusaidia. Wewe nieleze tu ukweli. Aliyekupa mimba ni nani? Sina nia ya kufanya nani mbaya, nataka nikusaidie. Nikamwambia nitakusaidia. Sasa namuuliza lakini naelewa kabisa mimi ndo nimefanya. Sasa ni kwa akili ya kawaida nikajua kabisa binti mzuri kama hawezi kukosa vibwana bwana huko mtaani. Lazima katakuwepo. Sasa nia yangu ni kwamba atakokataje hako ndio kabebeshwe zigo la lawama. Si unaelewa vizuri? Yaani nikuaga na akili fulani ya kujiongeza. Basi sasa nikamuuliza aliyekupa mimba nani? Basi akawa analia yani, akaniambia bana mimi kaka, sawa nilikuwa na mahusiano kweli, labda niseme ukweli, mama tu ananigombeza lakini hajui. Mimi kaka nilikuwa na mahusiano. Na mahusiano yangu mimi nakumbuka na huyo mchumba wangu, mimi nakumbuka nimeshiriki naye kabla ya mitihani. Si unanielewa vizuri?
Huo ni muda kidogo.
Ambao ni muda kidogo kabla ya mitihani, na nakumbuka kabla ya mitihani tulipimwa pale mimba shuleni. Ananiambia kabisa tulipimwa pale mimba shule na sikukutwa na mimba, na baada ya mitihani mimi sijui kushiriki na mwanaume mwingine. Unaona? Sasa kama kaka kweli ni mimba, sina maana ningekuwa nayo kipindi hicho tumepimwa. Sasa ikabidi mimi nijifikirie pale, najifanya sana huzunika.
Nikasema ikabidi nimwambie, lakini haina shida, inawezekana labda kipindi kile huwezi jua labda vipimo pia vya shule viliongopa na nini. Nikamwambia kupata mimba mdogo wangu si jambo baya. Jambo shangazi anachohuzunika ni kwamba umepata mimba muda ambao ilipaswa uendelee na masomo. Si unanielewa? Sasa hivi ukifaulu utaendaje shule? Unaona? Kweli kaka kanalia tu kanashindwa kunijibu pale. Nikamwambia lakini haina shida. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Wewe kaa nyumbani, utakapojifungua mimi nitakupeleka private, utasoma form 5 na form 6 utaendelea mpaka chuo. Mimi nitakusomesha, pesa ninayo. Kwa hiyo usijali. Kweli nikamtia pale moyo. Na shangazi nikamwambia, shangazi acha kumgombeza mtoto. Ni mistake imetokea, uwezo upo. Na kama alivyosema hatuwezi kwenda kumkamata yule kijana kwa sababu yeye mwenyewe amesibisha kwamba walipimwa na akakutwa hana mimba. Kwa hiyo labda ukamkamata kwa kumsingizia kijana wa watu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikamwambia shangazi mimi nipo. Na nikamwambia shangazi kwamba nilikuwa nimepanga kwa sababu tu ni mjamzito, lakini nilikuwa nimepanga kabla ya hapo kuna kazi nilikuwa nimemtafutia akafanye, lakini kwa sababu ni mjamzito ngoja kwanza akae, akijifungua vizuri nitampeleka shule. Mimi nitampeleka. Kweli shangazi yangu kwanza alifurahi. Akasema basi sawa mwanangu, kama utafanya hivyo, mtoto wa kaka yangu akawa ananiita mtoto wa kaka. Utafanya hivyo kumsaidia mdogo wako, sawa, haina shida. Wewe ngoja tu akae hapa nyumbani, akijifungua basi utafanya, tutaangalia, cha msingi ni ajifungue salama. Nakumbuka siku hiyo nilivyoondoka tu pale nyumbani. Yaani nilivyoondoka tu siku hiyo, kesho yake nakuja kupigiwa simu na dada yangu mimi. Dada yangu ananiambia yule binti kafariki usiku. Sasa kwa sababu nilikuwa nimeshaga huzunika kabla, sikutaka kuhuzunika tena kwa sababu kama nikulia nishalia kabla alivyofungia tu kwenye kile chumba, nimeshahuzunika na nilikuwa najua ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo sikushangaa. Kwa hiyo ikabidi nimuulize dada imekuwaje? Sasa dada ndo akaanza kuniambia kwamba alianza kusikia maumivu ya tumbo. Tumbo linamsumbua, tumbo linamsumbua. Sasa kumbe kumchukua kumpeleka hospitali, hakufika hata hospitali, akawa amefia njiani. Unaona? Nikasema basi sawa dada, haina shida. Na ule msiba nilugharamikia mimi. Yaani kuanzia kila kitu nilugharamikia mimi. Kila kitu. Kulisha, kila kitu. Yaani hakuna mtu aliyetoa hata shilingi 10. Nilifanya mimi kwa sababu pesa nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikafanya kila kitu. Basi bana, kweli nakumbuka pale tulikuwa tumezika. Baada tu ya kuzika siku hiyo nakumbuka usiku wake Malkia akawa amekuja.